Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwamegea na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nitajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba ninawapasha yale yote ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. You know, ladies and gentlemen, Mr. William Ruto amekuwa akitumia kila mbinu ili kuhakikisha kwamba anazima maandamano ya vijana wa Gen Z ambao wanataka mabadiliko katika taifa la Kenya. Sote tunajua mbinu kama vile kuwaleta wanajeshi, kutumia maafisa wa polisi, kununua goons, mbinu zile hazijaweza kuzaa matunda ama zile mbinu hazijaweza kufua dafu. Kwa hivyo hivi karibuni mnamo siku ya Jumanne tarehe 9 mwaka 2024 mwezi wa 7, Mheshimiwa Ruto aliweza kuleta na aliweza kufumbua mbinu mpya ili kumalizana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yameweza kumfungia katika taifa la Kenya kwa zaidi ya wiki 4. For the last 4 weeks President Ruto hajawahi toka hapa nchini. President Ruto hajawahi zurura. Amefungiwa tu Nairobi, amefungiwa tu State House. Ni kana kwamba amefungwa kwa jela. Kwa hivyo anatafuta kila juhudi, kila mbinu ili kuweza kuhakikisha kwamba anamaliza yale maandamano, apate muda wa kuzurura. Saa chache baada ya Raila na William Ruto kuwahutubia Wakenya, wakasema kwamba sasa wameweza kuelewana, waunde kamati ya mazungumzo, yani dialogue team, ili waweze kumaliza maandamano. Vijana waliweza kukataa kwamba hawataki dialogue. Lakini sasa serikali wakishirikiana na muungano wa upinzani ambao unaongozwa na Opiyo Wandayi na Aaron Cheruiyot wamesonga mbele, wameweza kudraft, yani wameweza kuidentify issues ambazo Gen Z wanataka ziweze kushughulikiwa, na hivyo basi wamezipendekeza kuelekea kwa kamati ya mazungumzo ambayo itaanza mazungumzo next week. Licha vijana wa Gen Z waliweza kukataa kwamba hamna mazungumzo ambayo watafanya na serikali. Gen Z walikataa hamna mazungumzo ambayo watafanya na serikali. But now serikali wakishirikiana na Opiyo Wandayi wameenda wameidentify some of the issues ambazo wanasema kwamba zitashughulikiwa ili waweze kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z hapa nchini. But Gen Z wamekataa, wataki mazungumzo. They have said that the dialogue is not the solution to the demands that they issued to the government. Na nielewa ladies and gentlemen, kulingana na Opiyo Wandayi pamoja na Aaron Cheruiyot wameweza kudraft issues karibu 10 ambazo wameweza kutuma kuelekea kwa kamati ya mazungumzo, dialogue team. Number 1, Opiyo Wandayi na Aaron Cheruiyot wanasema hivi, they have to discuss corruption. Sasa nashangaa, how are they going to discuss corruption? This is what we needed to be implemented immediately. Hichi ni kitu tu cha serikali kuweza kusema kwamba now, from now henceforth, wale ambao watapatikana kwa wizi wa pesa, wale ambao wameweza kupatikana kwa wizi wa pesa wakamatwe. Lakini now they are saying that they are going to discuss the corruption. Sasa wataenda kusema eti nini kwa hiyo kamati ya mazungumzo kuhusiana na corruption? Kumbuka kwamba hata ile dialogue team ya Azimio na Kenya Kwanza, ile ya maandamano ya mwaka uliopita, waliweza kuweka mpaka cost of living ndani, lakini cost of living haikuzungumziwa, ilikuwa dropped. Hii ni njia moja ya kutaka kuwateka nyara vijana wa Gen Z waache maandamano, waache kulitetea hili taifa. Now convince me, how are they going to discuss corruption? Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinatakikana kikuwe implemented, kianze kufanya kazi, sheria itolewe kwamba Ukipatikana ukiwa umeiba pesa za serikali, unafutwa kazi, unawekwa kwa jela. They have said that they are going to discuss impunity. Eti wakae chini kwenye meza ya mazungumzo, wazungumze wale ambao waliweza kuwaua waandamanaji wa vijana wa Gen Z, wafunguliwe mashtaka. Hicho ni kitu ambacho kingeanza kufanya kazi. Now, hebu niambie sasa, wamechukua hii issue imeenda kwa dialogue team. Serikali ikikataa sasa hatutaki kushughulikia mambo na impunity, si hiyo issue itakuwa dropped na hatutakuwa tumesaidika. Wale ambao waliweza kuwapoteza wapendo wao hawatakuwa wamepata haki. Wamesema kwamba they are going to discuss lifestyle of leaders in government. Lifestyle audit. Wamesema eti kwamba wanaenda kuzungumzia, oh, kiongozi fulani anafaa saa ya milioni 10, anafaa belt ya milioni 4. Hizo vitu ndio wamesema eti kwamba wanaenda kuzungumzia. Badala wangeanza kufuata kama ni Kipchumba Murkomen, ile saa ambayo anavaa ya milioni 2, hizo pesa alitoa wapi? Kama ni Rais William Ruto, ile saa ambayo anavaa ya milioni 8, hizo pesa alitoa wapi? Now they are saying that they are going to discuss about the lifestyle audit. Wamesema kwamba wanaenda kuzungumza mambo na incompetency in government, lack of balance in appointment. Eti kwamba kuna kabila ambazo zinaonewa hapa nchini hazipewi kazi. Hii ni mambo ambayo waliweza kuzungumzia kwa ile dialogue ya Azimio na Kenya Kwanza, tena wameweza kurejesha hapa. Vile vile nimeweza kuona wakisema kwamba they are going to discuss on how to end extrajudicial killings. Hichi ni kitu ambacho Rais Ruto amekuwa akiimba hata kipindi ambapo aliweza kuinua Biblia juu kwamba ameweza kuingia afisini, alisema kwamba there will be no extrajudicial killings. But kipindi cha maandamano wengine walipatikana wametupwa ndani ya mto, wameaga dunia. Is that not extrajudicial killings? How is it going to help those people whose family members were killed through extrajudicial killings? Wamesema kwamba they are going to demand the government to waive hospital bills, to release all arrested demonstrators, to remove all cases related to protest of finance bill, to end abduction, stroke arrest, to discuss about employment. Ladies and gentlemen, I'm just reporting what I've seen trending on Twitter. These youths of Gen Z, number one, they have said they are leaderless, they are partyless. Number one, they have said that they don't need a dialogue to end impunity in Kenya. Hamna mazungumzo ambayo yatafanywa ili tuweze kumaliza impunity. Hamna mazungumzo ambayo yanahitajika ili tuweze kumaliza extrajudicial killings. Na nielewa, ladies and gentlemen, there is no dialogue needed tuweze kuzungumzia sasa eti sasa tupeane ajira, tupee kazi. Sisi vijana wa Gen Z tuliweza kumaliza shule 2016, up to date hatujawahi pata kazi. The president himself did promise us during the campaign period that he is going to create 4 million job opportunities in less than 1 year. Has he done that? Has he created 4 million job opportunities? We don't need job opportunities, ladies and gentlemen, to remove all incompetent government workers. Tuko na mawaziri ambao hawajui kazi, wanafaa kuondolewa pale. So hatuhitaji mazungumzo ili tuweze kuwaondoa wale mawaziri ambao hawajui kazi. Hatuhitaji mazungumzo ili tuweze kumaliza corruption hii. Number one, that is wastage of time. Number two, that is wastage of resources. Pesa zinaenda kuharibiwa hapa za kuweza kununua maji, za kuweza kuwalipa wale ambao wanapanguza pale penye mazungumzo yatakuwa, za kuweza kuharibu transport ya kwenda na kurudi. This is wastage of resources ambayo tunasema hivi, hatutaki kuweza kuharibu zile pesa kidogo ambazo tunapata. Let's use those small amount of money that we are collecting at least on a constructive development projects, sio kwenda kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Mr. Baba Raila Odinga, we respect you. We respect you na tunakuombea kwamba Mwenyezi Mungu akujalie neema, akujalie ushindi, uweze kushinda kiti cha African Union Chairmanship. But on this, Mr. Raila Odinga, I'm just begging, leave the Gen Zs alone to fix this country. We know Awambo, you tried yourself, you tried your best. Since 1980s, you have been trying to fix this country, and we are very happy of the achievements that you made. Katiba ambayo tunaenjoy sasa hivi ni ya Awambo. Uhuru ambao tunaenjoy sasa hivi, demokrasia, ni kuhusiana na Awambo, ni kutokana na Awambo, zile juhudi zake ambazo alikuwa anafanya. Sasa hivi mzee, imefika kipindi ambapo tumeona umekula chumvi. Unahitaji sasa uweze kukuwa rais wa Afrika, wewe ushughulikie mambo na Afrika nzima, lakini katika taifa letu wewe tuache tu tuweze kuleta maendeleo. Na nielewa serikali ambayo iko mamlakani ya Wambo inahitaji kuweza kufosiwa, kulazimishwa iweze kufanya kazi. Bila ya kulazimishwa, hawa viongozi wataenda kusahau kufanya kazi. Watasahau waanze kuiba pesa za serikali, kununua masaa, kununua matai, kununua mashati. Kwa hivyo sisi kitu ambacho tunahitaji, hatutaki mazungumzo. Kitu ambacho tunahitaji is just implementations. All those demands we sent to parliament ziweze yani to government ziweze kushughulikiwa. Katika hizi issues nimeweza kuona hapa wameraise, hatujaweza kuona wakizungumzia eti wapunguze mishahara ya rais, wapunguze mishahara ya wabunge. Opiyo Wandayi and Aaron Cheruiyot sijaweza kuona wakizungumza eti kwamba tupunguze mishahara ya wabunge. And those are the demands we raised. Tupunguze mishahara ya wabunge, tupunguze mishahara ya rais, kwa sababu we can't be living in denial. Wabunge wanajiongezea mishahara, ile mishahara ambayo sisi hatuwezi tuka raise. Tunaenda kutegemea mikopo ili tuweze kuwalipa mishahara. What is your take, ladies and gentlemen? Vijana wa Gen Z wameweza kufanya vizuri kukataa kila ambacho serikali imeweza kusema eti kwamba now these are the issues, these are the agendas of the Gen Z, let's go to the table without them and discuss them. What is your take? Gen Z wamesema kwamba we don't need dialogue to solve this and this. What we just need is implementations. Sema nasi na rejea na mengi.